Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo asubuhi ya leo. Haya ni makala ya Sema na Citizen, tukiwa tumeingia katika awamu hii ya Kiswahili siku hii ya leo. Mie ni wenu Swale nikiwa na mwenzangu hapa.
Mwanahamisi Hamadi, bila shaka tutakuwa nawe kuanzia muda huu hadi pale itakapokuwa inaelekea mwendo wa saa 8 kamili, tukiwa tumekujiandaa kabisa na mada ya leo pamoja na taarifa mbalimbali, wanahabari wetu wakiwa wako tayari kutupasha mengi tu ambayo yanajiri katika maeneo yao. Lakini tukianza Sema na Citizen kwa sasa, tunaarifiwa kwamba mtalii mmoja wa kike ametekwa nyara na washambuliaji wanaodaiwa kuwa wa kundi la Al-Shabab. Shambulizi hilo lilitokea katika eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi. Inasemekana kwamba washambulizi hao walivamia kijiji hicho na kuwajeruhi kwa kuwapiga risasi watu watano kabla ya kumteka nyara mwanamke huyo raia wa Italia.
Sema tuende kule, akamwambia yule meja.
Saa 1:30 ndo majambazi wameingia, wameteremka na chini, ikabidi tukawafuata. Lakini sisi masilaha yetu ni mapanga, hatuna vifaa vyovyote. Ikabidi sasa tukarudi na nyuma.
Mzungu alikuwa mfadhili wa Afrika milele, kwa sababu kuna vijana wetu hapa wamechukuliwa na hilo shirika wanasoma. Sasa kama wanasoma kule, hao ndo yule ndiye anapeleka ripoti kwamba hao wanafunzi ni wangapi na wanafanya nini, na wameanzisha mradi pale hapa Chakama wa cherehani ambao vijana wanapata ipato kwao, na wale ambao wamevunjwa miguu ni wengine hata ni watoto wadogo kabisa. Ile hali ya huzuni, hata heri mimi Chadi ningepigwa risasi ningekufa, kwa sababu ni huzuni kubwa, kijana mdogo anapigwa risasi.
Na bila shaka mwanahabari wetu Zomolo Wanje anafuatilia kwa kina yanayojiri katika eneo hilo la Chakama, na baadaye tutaweza kuungana naye aweze kutueleza hali ilivyo kwa sasa kuhusiana na tukio hilo la usiku wa kuamkia leo.